Nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka Dubai. Ni moja kati ya miji ambayo inapatikana kwenye milki za Kiarabu, naizungumzia United Arab Emirates. Na kuna moja kati ya jengo ambalo limeingia kwenye historia kuwa moja kati ya majengo marefu sana ulimwenguni. Jengo ambalo linajulikana kama Burj Khalifa, na mwanzoni wakati jengo hili limekamilika walitaka kuliita Burji Dubai. Umeona kutokana kwamba jengo hilo of course linapatikana kule Dubai. Lakini baadaye wakaja kubadili jina na kuliita Burj Khalifa. Walifanya hivi kama kuweza kumwenzi aliyekuwa mfalme wa milki za Kiarabu, alikuwa anajulikana kama Sheikh Khalfan bin Zayed Al Nahyan. Sasa badala ya kuliita Burji Dubai wakaamua kuliita Burj Khalifa. Ni jengo refu zaidi ulimwenguni, na unaambiwa kabisa kwamba hili jengo ligharimu zaidi ya dola bilioni 1.5, 1.5 billion dollars, dola za Kimarekani kuweza kulijenga, na lina urefu wa zaidi ya mita 829.8. Yaani kwa haraka haraka ni kama 0.8 kilometers kupanda juu urefu wa jengo hilo, na limejengwa kwa miaka 6. Unaambiwa kwamba proposal ya kujengwa kwa hili jengo ilitolewa mwaka 2003, 2003, lakini baadaye wakati wameanza kulijenga likakamilika mwaka 2010 baada ya miaka 6. Sasa kwenye jengo hilo unaambiwa kwamba limeingia kwenye historia kuwa ni jengo lenye lifti inayosafiri kwa kasi zaidi ulimwenguni. Yaani spidi ya lifti ya hilo jengo ni spidi kubwa. Hamna jengo lote ulimwenguni duniani kote ambalo lina lift ambayo inakwenda kwa spidi ya juu kushinda lifti ya jengo la Burj Khalifa ambalo linapatikana kule Dubai. Unaambiwa kwamba takriban wafanyikazi 12,000 walikuwa wanahusika kufanya kazi kila siku kwa miaka 6, daily 12,000 workers walikuwa wanahusika kwenye ujenzi wa hilo jengo mpaka kwenda kukamilika, mpaka kwa hiyo miaka 6 ambayo jengo hilo lilikuwa linajengwa. Unaambia kwamba nondo ambazo zimetumika, nikisema nondo namaanisha chuma zile ambazo zilikuwa zinatumika kwenye ujenzi wa hilo jengo, ni refu kiasi kwamba wakiamua kuziunganisha zile chuma ambazo zimejenga hilo jengo la Burj Khalifa linaweza likazunguka robo ya dunia, quarter ya hii dunia. Wakiamua kuzungusha kama fence fulani hivi, chuma ambazo zimehusika kujenga tu jengo hilo la Burj Khalifa linaweza likazunguka robo ya hii dunia, kama ulikuwa hujui. Na unaambia kwamba hili jengo kila siku ya Mungu, every day, daily, hili jengo anga linahitaji zaidi ya lita 250,000, 250,000 liters ya maji kila siku. So you can imagine idara ambayo inahusika na mambo ya maji huko wanatumia maji ya kutosha sana kwenye hilo jengo tu, jengo la Burj Khalifa. Na ni jengo refu zaidi duniani, na ni jengo ambalo mpaka sasa hivi limekamata historia kuwa jengo ambalo limepigwa picha nyingi zaidi ulimwenguni. Hakuna jengo ambalo lina picha nyingi zaidi ya jengo hili ambalo nalizungumzia. Inajulikana kama Burj Khalifa, linapatikana katika mji wa Dubai, moja kati ya miji ambayo inapatikana kwenye milki za Kiarabu, United Arab Emirates.
Awesome.
Kuna mengi sana kuhusiana na hilo jengo, lakini kwa sasa mimi nadhani kwamba time hii hapa inabidi nimeishia hapo kwenye 411 za dunia. Mazingira mengine yaendelee. Wananiita Rama K. Chukua hiyo, weka pembeni.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.